Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, kama ilivyo kawaida yetu katika mwendelezo wa makala zetu na vipindi vyetu kupitia chaneli hii adhimu ya Dr. Harun Sha'rawi TV, inakuletea makala mbalimbali, na leo tutazungumzia juu ya mkutano mkubwa ambao uliofanyika katika nchi ya Pakistani katika mji wa Lahore mwaka wa 1974. Mkutano huu ulikuwa unahusisha viongozi wa nchi za Kiislamu au viongozi wa nchi za Mashariki ya Kati pamoja na viongozi wa nchi za Kiarabu. Nia, malengo na shabaha la mkutano huu ilikuwa ni kwa ajili ya kuunda umoja wa kijeshi wa nchi za Kiislamu ndani ya Mashariki ya Kati. Na sehemu ya viongozi waliohudhuria katika mkutano huu alikuwa mfalme wa Saudia kipindi hicho ambaye ni King Faisal, au unaweza ukasema Malik Faisal, ambaye yeye pia alikuwa ni sehemu ya wahudhuriaji na viongozi waliohudhuria katika mkutano huu wa mwaka 1974 katika mji wa Lahore nchini Pakistan. Lakini pia alikuwepo rais wa kwanza wa Bangladesh ambaye alitambulika kwa jina la Mujib Rahman. Lakini pia alikuwepo mwenyekiti mkuu wa kikao hichi wa mkutano huu ambaye ndiye aliyekuwa rais wa nne wa Pakistan. Lakini si hivyo tu, mkutano huu ulihudhuriwa na kiongozi pendwa wa bara la Afrika Muammar Gaddafi, lakini pia alihudhuria Anwar Sadati ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Masri, lakini pia alihudhuria mkutano huu kiongozi mkubwa na mtetezi mkubwa wa Palestine ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Yasir Arafati. Nini ambacho kilichotokea katika mkutano huu? Nini maazimio yalikuwa ni nini? Na baada ya viongozi hawa kurudi katika nchi zao, nini ambacho kilichoweza kutokea? Haya ndiyo ambayo tutakayokwenda kuyaangalia leo. Lakini kabla ya kuingia huko, ndugu yangu, ni kuombe kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi tunakuomba support yako, lakini pia tunakuomba ubonyeze alama hii ya subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu mara tu itakapowekwa. Lakini pia si vibaya kulike pamoja na kucomment, lakini pia utakuwa umetoa sadaka lau kama utaamua kushare video zetu kwenda sehemu mbalimbali ili waweze kupata taaluma hii, waweze kupata ujumbe huu, lakini pia waweze kujifunza yale ambayo pengine wanayajua au wameyasahau katika dini yao. Ndugu zangu, baada tu ya unyonge wa muda mrefu, ambao uliokuwa unafanywa na watawala wa nchi za magharibi dhidi ya nchi za Mashariki ya Kati ambazo ni nchi za Kiislamu pamoja na nchi za Waarabu. Sasa vita vyote ambavyo unavyoviona vinaongozwa na nchi za magharibi zinalenga nchi za Kiislamu, lakini pia zinalenga nchi za Waarabu. Ndio maana unaona kwamba vita vingi ambavyo vinavyoanzishwa havipiganwi sehemu nyingine, bali vinakuja kupiganwa ndani ya Mashariki ya Kati. Na wamefanikiwa kuweka pandikizi la nchi ya Israeli ambalo ni taifa lililokuwa halipo, na sasa wameamua kuliweka, kwa maana hakuna nchi yoyote ambayo inayotakiwa kuwa superpower au kujitambulisha kwa jina la Kiislamu ndani ya Mashariki ya Kati isipokuwa nchi hiyo ni lazima ifate matakwa ya Israeli na pamoja na nchi za magharibi pamoja na mshirika wao Marekani. Ndugu zangu, ikumbuke katika Qur'ani zipo aya maarufu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tarahum jamia wa qulubuhum shatta. Hapa alikuwa anawazungumzia Mayahudi pamoja na Manaswara kwamba utawaona ukikaa hivi katika sura ya nje utawaona wako pamoja, lakini wao kwa wao ni watu ambao wanapishana na hawakubaliani kupitia misingi ya kiitikadi. Sasa ipo aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'u millatahum, kwamba hawatokuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka pale ambapo ninyi Waislamu mtakapoamua sasa Kufuata mila zao, kufuata desturi zao, kufuata utamaduni wao, kufuata utawala wao, kufuata maelekezo yao, na mkakubali kutawaliwa juu ya yale ambayo wao wanawaelekeza ninyi, kwamba taratibu zenu zote za maisha ziwe zinafuata nchi za magharibi. Sasa ukija ukatazama namna gani kwa muda mrefu nchi hizi za Mashariki ya Kati ambazo ni nchi za Waarabu pamoja na nchi za Kiislamu walipitia katika miongo kadhaa ambayo ilikuwa ni miongo ya tabu, miongo ya umaskini, miongo ya kutawaliwa, miongo ya kutojua haki zao na kushindwa kuzisemea haki zao, miongo ambayo iliyosababisha wao uchumi wao uwe ndio unaotengeneza nchi za magharibi. Sasa nini kilichotokea baada ya sokosoko hili? Ni kwamba uliitishwa mkutano mkubwa wa umoja wa nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu ambao ulifanyikia katika nchi ya Pakistani katika mji wa Lahore mwaka wa 1960 na mwaka 1974. Maazimio, pamoja na kwamba palikuwa kuna ajenda mbalimbali, lakini maazimio ya ndani ya mkutano huu uliwataka viongozi wote waende wakatengeneze na kuunda umoja wa jeshi la nchi za Kiislamu ndani ya Mashariki ya Kati, umoja wa kijeshi wa nchi za Kiislamu au umoja wa kijeshi wa nchi za Kiarabu pamoja na nchi za Kiislamu ndani ya Mashariki ya Kati. Hii lengo lake ilikuwa ni nini? Lengo lake ilikuwa ni kuondokana na ule utumwa mamboleo ambao nchi za magharibi umeutengeneza kwa muda mrefu na kujalia makambi yao ya kijeshi ndani ya nchi au ndani ya mataifa ya nchi za Kiislamu. Sasa baada ya mkutano huu kuwa umepita, nini kilichotokea baada ya viongozi hawa kurejea katika mataifa yao? Mwaka wa Machi 25 mwaka wa 1975 Maliki Faisal aliuawa. Tena aliuawa na mlinzi wake ambaye aliyekuwa anamlinda ndani ya ikulu. Nani anaitengeneza misheni hii? Waliotengeneza misheni hii ni nchi za magharibi wakishirikiana na Mayahudi kuhakikisha kwamba kila aliyehudhuria katika mkutano huu aliuawa ili misheni hii isije ikakamilika, kwa sababu kukamilika kwa misheni hii ya kuunda umoja wa kijeshi wa nchi za Kiislamu maana yake ilikuwa ni hatari zaidi ya nchi kwa nchi za magharibi wakiongozwa na Mayahudi pamoja na mshirika wao Marekani. Maana yake hawa watakuja kuwa ni superpower, na wanapokuwa ni superpower maana yake tunasema ule utawala utakuwa wanafanya kwa mujibu wanavyotaka wao, hawatoingiliwa na taifa lolote, na hivyo basi maslahi ya nchi za magharibi ndani ya nchi za Kiarabu au nchi za Kiislamu yatakuwa yamekatika. Kwa hiyo Machi 25 mwaka 1975 akawa ameuawa Maliku Faisal. Lakini mwaka huu huo 1975 Agasti 19 aliuawa rais wa kwanza wa Bangladeshi ambaye ni Mujib Rahman aliuawa akiwa na familia yake ndani ya ikulu. Aliuawa akiwa na familia yake ndani ya nini? Ndani ya ikulu. Ilikuwa ni Agasti 19 mwaka wa 1975. Yaani kifo chake ndio kilianza, alafu baada tu ya siku kadhaa kikapata kifo cha Malik Faisal, mfalme wa Saudi Arabia ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mfalme Faisal. Lakini kazi hiyo haikuishia hapo, bali iliendelea. Huyu Zulfikar ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo, Zulfikar alikuwa mwenyekiti wa mkutano huo ambaye yeye ndiye alikuwa rais wa Pakistan kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1973, na kuanzia mwaka 1973 akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Pakistani mpaka mwaka 1977. Ilipofika mwaka 1977 huyu Zulfikar alitengenezewa kesi na serikali ya Pakistani kutokana na udikteta, kutokana na kuua watu, kutokana na ufisadi, na hatimaye wakamchukua mwaka huo 1977 na kumpandisha kizimbani Kuonyesha kwamba ameshtakiwa kwa makosa hayo. Hii yote ni mipango ambayo ilikuwa inasukwa na nchi za magharibi kupitia wahusika ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo baada tu ya kumweka mahakamani mwaka 1979 akahukumiwa kifo na hatimaye wakaenda wakamnyonga. Tumefahamiana vizuri, hatimaye wakaenda wakamnyonga. Tunamzungumzia rais wa nne wa Pakistani Zulfikar. Lakini mwaka 1981 sehemu ya viongozi waliohudhuria katika mkutano huo alikuwa ni rais wa Misri ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Anwar Sadati. Rais huyu wa Misri ndiye ambaye aliyekuja kuuzindua ulimwengu na wa Kiislamu, lakini pia kuuzindua ulimwengu wa nchi za Kiarabu, kuonyesha kwamba umoja wa nchi za Kiarabu ndio suluhisho la kuondoa matatizo yoyote ambayo yanakabili utawala na ukoloni katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo yeye alikuwa ni sehemu ya viongozi waliohudhuria katika mkutano huu, lakini huyu kiongozi huyu alikuja akauawa katika sherehe za paredi za kijeshi zilizokuwa zinafanyika ndani ya nchi ya Misri. Sherehe hizi ilikuwa ni kwa sababu ya kusherehekea juu ya ushindi walioupata mwaka katika vita dhidi ya Israeli mwaka 1973 baada ya kumuondoa Mwisraeli ambaye alivamia mwaka 1963 katika ardhi ya Palestina, katika ardhi ya Misri, na hatimaye kuja kuchukua eneo la Sinai pamoja na mkoa wa Sinai. Kwa hiyo Anwar Sadat aliweza kuandaa jeshi lenye nguvu kushirikiana na baadhi ya mataifa ya Kiarabu, hatimaye mwaka 1973 na kuanzisha vita ambayo ilivyopelekea Mwisraeli kuliacha eneo hilo. Na kauli mbiu ambayo iliyokuwa ikitenda ilikuwa inasema kwamba ma yu'khadhu bilquwa la yustaraddu illa bilquwa, kwamba kile ambacho kilichochukuliwa kwa nguvu hakiwezi kurudishwa isipokuwa kwa nguvu ile ile ambayo iliyotumika wakati kinanyang'anywa ndiyo ambayo itakayotumika ili kurejesha eneo hilo la Sinai. Na hatimaye Wamasri wakaweza kuandaa jeshi lenye nguvu na kumuondoa. Sasa hii ndiyo picha iliyokuja kuleta sababu ya kifo cha Anwar Sadat, na inaonekana kwamba aliyetengeneza misheni yote ya kwenda kumuua Anwar Sadat alikuwa ni rais wa kitengo cha upelelezi, mkuu wa kitengo cha upelelezi wakati huo, au kitengo cha usalama wa taifa wakati huo, ambaye alikuwa anaitwa Hosni Mubarak. Na baada ya kifo hiki yeye ndiye akawa rais wa nchi hiyo. Lakini si hivyo, baada ya vita hivi kiongozi aliyefuatia kuuawa ambaye na yeye alikuwa ni sehemu ya wahusika katika mkutano huo alikuwa ni Rais Muammar Gaddafi. No, alikuwa ni Rais Yasir Arafati. Yasir Arafati alikuja akauawa, lakini baada ya kuchunguza kifo chake ikaonekana kwamba aliuawa kwa kupewa sumu. Tumefahamiana vizuri. Hawa wote ni watu ambao wanaofanya kazi karibu na viongozi na ndio ambao waliotumika kwa karibu zaidi kuwaua viongozi. Lakini mwisho wa siku akaja akauawa Muammar Gaddafi, rais wa Libya, baba wa Afrika ambaye aliyekuwa na maono makubwa. Sehemu ya maono yake alizitaka nchi za Afrika kutengeneza umoja wao ambao utakaosababisha kutengeneza sarafu yao na kuacha matumizi ya kutumia dola, kwa sababu dola ni ukoloni mamboleo ambao umeletwa kwetu sisi, kwamba wao wanatengeneza makaratasi wenyewe halafu wanatuletea sisi, halafu wao wanachukua rasilimali zetu ambazo zipo katika nchi yetu na kwenda kwao. Sasa Gaddafi hili aliliona mapema, lakini pia alizitaka nchi za Kiarabu kutengeneza jeshi la umoja wa nchi za Kiarabu, na akataka nchi za Kiislamu kutengeneza jeshi la umoja wa nchi za Kiislamu, na yeye ni sehemu ya waasisi wa fikra hii ambayo iliyopelekea mkutano wa mwaka 1974 kufanyika katika mji wa Lahore nchini Pakistan. Lakini baada tu ya maono haya, nchi za magharibi zikiongozwa na Ufaransa ambayo kipindi hicho waziri mkuu alikuwa anaitwa Jacques Chirac, lakini pia Uingereza ambaye waziri mkuu alikuwa anaitwa Tony Blair, na mshirika wao mkubwa Marekani kipindi ambacho ni Rais Barack Hussein Obama aliyekuwa anaongoza nchi hiyo, walitengeneza umoja wao na hatimaye kuwatumia sehemu ya Walibya Ambao walikuja kutoa nafasi ya kupokea misaada kutoka katika nchi za magharibi wakiongozwa na mshirika wao Marekani, na hatimaye kuvamia katika nchi ya Libya na kuweza kulisambaratisha taifa la Libya, taifa ambalo lilikuwa linaishi katika neema, taifa ambalo lilikuwa linaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri, taifa ambalo lilikuwa na haki za kibinadamu, taifa ambalo lilifikia mahala kwamba kila raia analipwa na asiyekuwa na uwezo wa kuoa alikuwa anaolewa mke, lakini pia kila mwezi analipwa mshahara na anapewa nyumba ya kukaa bure, masomo bure, huduma za jamii bure, afya bure, kila kitu kilikuwa ni free. Lakini leo mambo hayo yamebadilika baada ya kuondoka Muammar Gaddafi na amani katika nchi hiyo kupotea. Sasa unaweza ukaona kwamba ni namna gani nchi za magharibi hazitaki kitu kinachoitwa dola za Kiislamu, yani nchi za Kiislamu wala dola za Kiislamu wala nchi za Waarabu. Ndio maana leo unaweza ukaona kuna umoja wa nchi za Kiarabu. Umoja huo mpaka leo hii haujulikani unafanya kazi gani, kwa sababu matukio ya mauaji yanayoendelea katika nchi za Waarabu, hasa kule ukanda wa Palestine, hakuna maazimio yoyote ambayo yamefanywa baina ya nchi za Kiarabu kuonyesha kwamba wameumia na swala lile na wakaenda kulitetea kivitendo kama ambavyo wanavyofanya Yemen, kama ambavyo wanavyofanya Lebanon. Unaweza ukaona, na haya ndiyo ambayo yaliyopelekea sasa Irani kushirikiana na nchi za magharibi kuja kumuondoa Saddam Hussein, wakiwa na imani kwamba ndio mzizi wa fitna. Lakini baadaye Saddam Hussein baadaye sasa nchi za magharibi zinageuza kibao kutaka kumuondoa nani? Kutaka kuisambaratisha dola ya Kiislamu ya Iran. Unaweza ukaona, lakini wakati huo huo kuna mataifa ya nchi za Kiarabu, kuna mataifa ya nchi za Kiarabu ambayo yamekuwa yakitumika kusaidia kutoa nafasi ya anga ili nchi ya Irani iweze kushambuliwa, kama vile Jordan, kama vile Qatar, kama vile Qatar pamoja na Oman pia pamoja na Oman, ambazo zimekuwa zikitoa nafasi ya anga kusababisha nchi za magharibi ziweze kumshambulia Muirani. Sasa hapa kuna mambo mengi sana ambayo yatakuja kuyazungumzia huko mbele laiti kama tutapata nafasi. Kuna masuala yanayohusikana na masuala ya kisiasa, maana ya utawala, namna gani Irani inatakiwa kurudisha empire yao ya Persia. Lakini pia kuna masuala ya kisiasa ambayo Saudi Arabia pamoja na nchi zingine wanatakiwa kurejesha empire yao ambayo ilitengenezwa na maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha ukombozi, ambayo alipelekea kuporomosha daulatu al-Fursi pamoja na daulatu Rum, dola ya Fursi pamoja na dola ya Rum. Lakini pia kuna masuala ya kimadhehebu kwamba huku kuna watu ambao wao wanajiita Ahlu Sunni wal Jamaa, lakini pia kuna madhehebu ambayo yanaitwa Shia. Je, kuna conflict gani kati ya madhehebu ya Shia na madhehebu ya Ahlu Sunni wal Jamaa? Na Irani kama Irani, je, ilikuwa asili yake ni madhehebu ya Shia au ilikuwa ni Ahlu Sunni wal Jamaa? Nini ambacho kilichopelekea kubadilika kutoka katika Ahlu Sunni wal Jamaa, kwamba taifa la Irani kutoka katika Ahlu Sunni wal Jamaa na kuja katika madhhab ashia? Haya ni sehemu ya mambo ambayo yamekuwa yakileta mkanganyiko mkubwa, ambayo pia yamekuwa yakitumiwa kama sehemu ya mambo ya kisiasa, kudondosha dola moja na kwenda kudondosha dola nyingine na kuinua dola moja na kuiporomosha nyingine. Sasa haya ni mambo ambayo yameendelea kuharibu ile taswira yenyewe au malengo ya kutaka kutengeneza jeshi la pamoja la mataifa ya Kiislamu, ya kutaka kutengeneza jeshi la pamoja la nchi za Kiarabu, lakini pia la kutaka kutengeneza jeshi la pamoja la mataifa ya Kiislamu ndani ya Mashariki ya Kati. Idhan, nchi za Magharibi zimekuwa zikipata nafasi kubwa ya kushambulia na kuvuruga mission ambayo laiti kama itakamilika basi itakuwa ndiyo mwisho wa kusimama superpower Kwa nchi za magharibi, superpower kwa nchi za magharibi. Sasa kila ambaye anayechomoza na fikra kwa ajili ya kutengeneza umoja huu anauawa. Kila ambaye anayechomoza kwa ajili ya kutengeneza umoja huu anauawa. Na kazi kubwa inayofanywa na nchi za magharibi ni kutumia shirika la ujasusi la kiintelijensia la Wayahudi ambalo linatambulika kwa jina la Mossad. Hawa Mossad wapo kila maeneo, wapo kila nchi duniani, wako maeneo yote duniani. Ndio maana utaona sehemu ya mafanikio ya nchi ya Irani katika mashambulizi aliyowafanya nchini Israeli ni kwenda kubomoa na kusambaratisha makao makuu ya shirika hili la Mossad ambalo lilikuwa ndio kitengo ambacho kinachoongoza shughuli zote za ujasusi ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tunapozungumzia Mossad, tunazungumzia wachungaji, tunazungumzia mashehe, tunazungumzia viongozi wa kisiasa, tunazungumzia marais, tunazungumzia watu takriban kila aina ambao wao wameshakula kiapo kwa ajili ya kulitetea taifa la Israeli na wametapakaa maeneo yote duniani. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba Waislamu tunatakiwa kuyatambua haya ili pia kujiweka katika hali ya ufahamu na uelewa, ili kujua dunia inaendaje, dunia imesimamaje, namna gani tunatakiwa na namna gani hatutakiwi, ili hiyo ni suluhisho katika matatizo yetu ya ndani. Leo si ajabu kusikia Muislamu amsemeshe Muislamu mwenzake. Muislamu anatengeneza uadui na Muislamu mwenzake, Muislamu anatengeneza chuki na Muislamu mwenzake, lakini wakati huo huo kuna watu huku pembeni wanatengeneza mikakati mikubwa kwa ajili ya kuja kutusambaratisha sisi Waislamu. Yaani chuki yao wanakuwa wanaificha, halafu wanadhihirika kuwa pamoja wakati wanapotushambulia sisi, na sisi wenyewe kwa wenyewe bila kujitambua tunashambuliana wenyewe kwa wenyewe, tunauana wenyewe kwa wenyewe, tunanyanyasana wenyewe kwa wenyewe, tunakorofishana wenyewe kwa wenyewe, tunahitilafiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ambazo tumetengenezewa na watu wengine ili waweze kufanyaje, waweze kututawala. Nikukumbusha tena ndugu mtazamaji, kwa kupitia makala hii adhimu na maridhawa, usisahau kubonyeza alama ya subscribe kama bado haujaibonyeza, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii kwanza utakuwa umetupa support sisi, lakini pia utakuwa umechangia kuenea lakini pia itakuwezesha kupata sehemu ya makala zetu kwanza kabisa mara tu ambapo tunapoziweka. Ni mimi mchambuzi wako wa masuala mbalimbali ya kisiasa na diplomasia, lakini pia sehemu ya mafundisho ya dini. Ni mimi Dr. Harun Sha'rawi Al-Azhari. Karibu sana katika chaneli yetu hii ya Dr. Harun Sha'rawi Al-Azhari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.